Yes, pasi na shaka hujambo na karibu, tuendelee kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo, na kama tunavyojua hii leo kuna michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Premier League ambayo itaendelea kwa siku ya leo katika viwanja tofauti tofauti, na mchezo mkubwa ambao unasubiriwa sana ni mchezo wa Wekundu Msimbazi Simba ambapo watakuwa ugenini pale kwenye uwanja wa KMC Complex ambapo wataalikwa na wakusanya mapato wa pale kunako Kinondoni kwa maana ya manispaa ya Kinondoni. Na kama tunavyojua Wekundu wa Msimbazi wanaenda kucheza mchezo wao wa 10 kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania NBC Premier League, na mpaka hivi sasa Wekundu wa Msimbazi Simba yupo nafasi ya tatu katika michezo 9 ambayo ameweza kuicheza huku akifanikiwa kukusanya alama 22, ambapo tunakumbuka kwenye michezo hiyo 9 ambayo amefanikiwa kucheza ameweza kupoteza mchezo mmoja, lakini pia akitoa sare ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya Wanamangushi Coastal Union kutokea kule jijini Tanga. Na bwana, mchezo huu ni muhimu sana kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Wekundu wa Msimbazi Simba anatafuta nafasi ya pili ama kuendelea kuziba gepu la mpinzani wake wa karibu kabisa ambaye ni Young Africans ambaye amekusanya alama 24 kwenye michezo 9 ambayo amefanikiwa kucheza. Lakini baada ya press ambayo ilifanyika pale jijini Dar es Salaam, kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa tunamzungumzia FADLU David, yeye ametoa ya moyoni na kusema kwamba KMC wana kikosi bora sana, lakini hii leo ni lazima wana Simba wanaenda kupata ushindi. Kwa hiyo wajitokeze wengi uwanjani kuweza kuisapoti klabu yao hii leo. Lakini pia kocha huyo hakumaliza, ameweza kusema kwamba uwanja wa KMC ni miongoni mwa viwanja ambavyo ni vigumu sana hasa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kutafuta matokeo. Na kama tunavyojua kwenye michezo ambao walicheza nyumbani ni mchezo mmoja tu ambao Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kupata sare, lakini kwenye uwanja huo Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu hajapoteza mchezo wowote. Kama tunavyojua Wekundu wa Msimbazi Simba anautumia uwanja huo wa KMC Complex kama uwanja wake wa nyumbani, na hii imetokana na uwanja wa Benjamin William Mkapa kuendelea kufanyiwa maboresho kwa ajili ya michuano ya Chani, lakini pia kwa ajili ya michuano ya AFCON 2027. Lakini cha msingi tu kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusitu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri kunako viwanja tofauti tofauti nitakuwa nazidondosha hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo zaidi. Lakini pia pale mjini Instagram unaweza kunipata kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Lakini pia unaweza kulike, lakini pia unaweza vile vile kucomment kwenye video hii kwamba wewe unaonaje Wekundu wa Msimbazi Simba ataweza kuondoka na alama tatu akiwa ugenini pale KMC Complex vipi? Na wewe mtazamo wako pia kuhusiana na mchezo huo ambao unachezwa leo. Ni kweli maneno ya kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba FADLU David ambayo ameweza kusema kwamba KMC ni moja ya viwanja ambavyo ni vigumu sana kwa upande wao. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje bwana? Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.